Guess what? I am so Barbie.
Sasa ndo tuite uzungu sijui au hizi pigo zinaitwaje bwana?
I just got 230,000 plus streams on my latest single, Complicationship, featuring Bad Boy Timz.
Kumekuwa na komenti nyingi nyingi sana, kumekuwa na maoni mengi sana kwenye hili pigo, lakini anyway, mi nafahamu pia ninao ndugu zangu kibao ambao mnalifuatilia GOSSIP, yani Gossip Unlocked, kwenye pigo ambazo bibie Tanasha Donna amedrop nazo town sasa hivi.
And guess what? I am feeling super duper duper generous. I want to celebrate this with you. And of course, celebrating on my own without my supporters would not mean anything. So I'm feeling generous. I'm going to gift out 10,000 bob worth of Safaricom airtime to all my lucky supporters.
Amekuja kivingine bwana, sio mbaya kubadilika mara moja moja, lakini kuna wale wataalamu ama wajuzi wa mambo wanasemaga too much is harmful, au vipi bwana?
And all you have to do is DM me. It's that simple. DM me and I'm randomly giving out airtime just like that.
Alichokifanya bibie Tanasha Donna, natamani pia kuona komenti zako hapa, maana zimekuwa nyingi negative na sikutegemea pia kama eti kwenye hiki ambacho amekifanya bibie Tanasha Donna comment negative zitakuwa nyingi kiasi hichi kama ambavyo mimi nimekutana nazo.
And guess what? If you do want to enjoy more offers, like what's wrong, Barbie? And guess what? All you have to do is dial *444#. It's pretty simple, and you get to enjoy so many amazing offers on there.
Kuna ile michongo ambayo mimi naichukuliaga kawaida tu, lakini du, kiukweli kumbe akili hazifanani bwana, na wabongo hawanaga jambo dogo.
You could gift your family, you could gift your friends. I just gifted one of my friends today. And you could also get affordable data on there.
Nafikiri bibi Tanasha Donna ameenjoy na hili.
Let's say you want to sit home and watch your YouTube videos all day.
Ninaposema wabongo hawanaga jambo dogo, sina maana kwamba comment zote zimetokea TZ, yani 255.
Pretty simple. Dial *444# and get to check out all of these amazing affordable offers Safaricom has to offer.
Kuna zingine ambazo zimetokea Kenya pale pale, lakini
Let's get it.
hatari nyingine zimetokea Uganda, lakini Kenya pia, ila za TZ nyingi nimeona ni lawama kwenye hizi pigo ambazo amekuja nazo bibi Tanasha Donna, lakini pia zipo nyingine kibao ambazo ni congratulation ambazo wanampongeza raia kwenye pigo ambalo amedrop nalo sasa hivi. Ni pigo fulani ama mikato fulani ambayo mimi naweza nikasema ni kama Donna hajazoeleka kwenye hizi mikato ambazo amedrop nazo sasa hivi, lakini akiwa kama msanii mimi sioni kama kuna noma. Kama umepita kwenye peji tofauti tofauti main ambazo pia, kwa sababu kuna peji ambazo ni fans za Tanasha Donna, utaona pigo ambalo limepostiwa kupitia ukurasa wake, lakini pia kwenye fan page za mashabiki zake akiwa amepiga pigo fulani hivi ambalo sijui nilihitaji suruali, ni hizi bwanga ambazo zimeingia sasa hivi. Nakumbuka zamani wakati mziki unaanza TZ zilikuwa ni mikato fulani akina Sister P walikuwa wanazipiga hizo, nakumbuka zile bwanga fulani, pensi fulani nene, sister zetu kina Sister P walikuwa wanazipiga. Kama unakumbuka mambo kina ZB, sasa niko gado. Enzi hizo zilikuwa zinatupiwa sana, lakini time hizi zimepotea ile kindakindaki. Sasa hivi ukizitupia pia unakuwa kama umepinda fulani hivi. Sasa mimi niseme kitu kimoja, nianze na ndugu zangu ambao comment zenu nimeona negative sana kwenye pigo ambalo mlipiga bibi Tanasha Donna, mkasema sijui mama nini hauruhusiwi, sijui unavaa hivyo, maadili yameenda yamerudi. Kwanza mkumbuke tu Donna ana damu ya kizungu bwana, alafu sina maana hiyo kwamba ndo uzungu eti utupigie pigo hizi, lakini nawakumbusha kwamba ushua mwingi hizi pigo pia si mbaya ukizitupia. Alafu usisahau pia Tanasha Donna ni mtoto wa kike ambaye anajihusisha na muziki, so ana mambo mengi ambayo anayafanya na kudrop na pigo kama hizi unakuwa ni mchongo wa kawaida tu, kwa sababu huyu ni mwanamuziki, ukiachana pia na yeye kuwa mama. Mara comment zinakuwa nyingi, mnasahau kabisa kama bibie anajihusisha pia na mambo ya kimusic moja kwa moja, so tumtoe pia tumpumzishe, kwa sababu muziki wake pia unaruhusu kuwa na mikato na pigo kama hizi tofauti tofauti ambazo yeye mwenyewe amekuwa anazidropisha kupitia picha zake tofauti tofauti. Wewe pia fanya jambo la msingi, nidropishie comment yako hapo down, afu mimi nifanye kuishi nayo bwana, nitajua naanzia wapi. Lakini ushauri wako pia gossip huwa tunaofanyia kazi sana. Nataka nijue tofauti ya zile comment ambazo nimeziona kule na huku. Kuna ubaya gani kwenye hili pigo ambalo bibie Tanasha Donna amelitupia? Kama ambavyo nimeona kumeonekana kuna ubaya pia, lakini pia niambie kuna uzuri gani kwenye hili pigo ambalo yeye amelitupia. Ni pigo fulani hivi wanaitaga. Kuna jamaa mmoja akasema naona sasa hivi unaelekea kuwa tomboy, afu kama imemkata hivi bibie Tanasha Donna. Tusifikie huko wanangu. Bibie sasa mpango wa yeye kufikia kuwa tomboy sidhani kama ana huo mpango, lakini itoshe tu kufahamu ama itoshe tu tukumbushane kwamba Tanasha pia ni moja kati ya wakina dada ambao wanajihusisha of course pia na michongo ya kimusic, yani music pia ina mambo mengi pale ndani kama unafahamu vizuri, lazima uwe na mikato fulani heavy ya kumshawishi fans wako. Sasa akivaa kawaida kama wewe, nani atamshabikia mwenzake bwana? Sina maana mbaya kwa maana Fagilia anachokifanya, lakini najaribu tu kusupport au vipi bwana? Wataalamu wa mambo wanasema kusupport, so mi pia najaribu kusupport kwa upande wangu. Unao upande wako pia, dropisha down comment yako na unaambie kuhusiana na ili pigo ambalo amelitupia bidada mwenyewe Donna kutokea 255 254 Kenya kwa ndugu zetu hapa Mashimela au vipi? Tomorrow is another beautiful day.